Yes. Haleluya. Yes. Wakati huu ni wakati wa matoleo. Wakati wa matoleo niweze kumkaribisha pasta wetu mwangalizi msaidizi Mchungaji Barak kwa ajili ya kutupa wimbo, lakini pia namkaribisha Mchungaji William Nasoro Ali aweze kuombea sadaka. Karibu pasta.
Omba kabisa na sadaka.
Basi kamata sadaka yako tukatolee Mungu. Baba, asante kwa ile wema wako, tunakushukuru kwa wakati huu tunapoenda kukutolea. Mungu, sadaka hizi zikafanikishe jambo hili kwa ajili ya utukufu wako, na watu wako wakabarikiwe katika jina la Yesu, amen. Basi tutaenda kuimba, na wakati huo tunaimba tutakuwa tukimtolea Mungu sadaka hizo. Hebu vijana tusogee hapa, vijana wenye nguvu, kwa sababu tunataka tufanye kitu kimoja.
Ipo siku Kristo Yesu atarudi kulichukua kanisa lake juu mbinguni.
Akapewa jina, alafu baadaye Yesu akamtokea akasema nabadili tena. Amen. Mungu akubariki baba. Karibu mtumishi wa Bwana. Haleluya. Naomba mturekebishie hii monitor ili mhubiri aweze kujisikia. Yes. Yes, yes. Karibu baba. Tuombe kwa ajili ya mhubiri. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa yasiyoshindikana. Yote kwako yanawezekana. Hakuna jambo lililo kubwa na gumu kwako. Wewe ndio uliye mkuu juu ya mambo yote. Baba, namleta mtumwa wako mikononi mwako. Majira jioni Bwana, ukampake mafuta ya Roho Mtakatifu ili Bwana akalinene neno lako kwa ujasiri katika jina la Yesu. Baba, kamtumie kama chombo kwa ajili ya kusudi lako majira haya na katika nyakati hizi, ni katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Karibu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Sasa kabla sijaendelea, unajua akisha kuwepo mzee aliyekushuhudia ukaokoka, alafu na yeye yuko amekaa anakusikiliza, usipomsalimia hutopata baraka zake. Naomba nimkaribishe Mzee Agostino tafadhali, mchungaji wetu Mzee Agostino aje hapa juu kabisa, ili na mimi nimtambulishe baba. Yaani protokali au itifaki inanitaka nimtambulishe kwa vigezo. Safi kabisa, Mungu akubariki Simon. Safi kabisa. Inanitaka nimtambulishe kwa namna alivyo, maana nisingekuwa hivi kama sio yeye kushughulika na mimi. Jamani, mpigie Yesu Kristo makofi mengi. Pigieni Yesu makofi mengi. Ah, mzee. Tuacheni tu tusalimiane jamani. Barikiwe sana baba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee ndio baba yangu wa kiroho, ndiye aliyenishuhudia, akanitafuta tafuta tafuta, nilimsumbua kweli mzee huyu, nilimhangaisha sana, lakini leo mzee nahubiri injili baba. Salimia tu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Maneno anayotamka mwanangu ni ya kweli. Mungu awabariki.
Bariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unayo furaha mpigie Yesu Kristo makofi mengi jioni ya leo, maana tuko hapa tena siku yetu ya tatu ya nne, na tukiwa tunamhubiri Yesu kwa viwango na uwiano, na tunaamini ya kwamba siku yetu ya leo ya nne Yesu bado ataunguruma kama simba wa kabila la Yuda, na sio simba wa Dar es Salaam, simba wa kabila la Yuda Haleluya! Kama unayo furaha piga shangwe na vigelegele. Moto unawaka. Jamani, haleluya! Haleluya! Nasema raha sio raha. Na kama kuna mgonjwa anyanyuke kwa jina la Yesu aliye hai. Popote ulipo usimame. Itifaki imezingatiwa. Protocol, itifaki imeshazingatiwa. Nyote nimewatambua katika jina la Yesu. Luka 9:23. Mimi nahubiri mpaka namaliza Luka tu. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa maana kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataisalimisha. Mstari wa 25, kwa kuwa yafaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Mstari wa 26, kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na nchi, Yesu uliye hai, unayetembea, unayegusa, unayeponya, asante kwa ajili ya wakati huu mzuri, jioni njema ya wakati wa jua kupunga. Nasi tuko hapa kwa sababu ya utukufu na uzuri wako. Asante kwa sababu tunaamini ya kwamba jioni ya leo ni jioni njema ya matendo makuu. Tunajua uweza na nguvu na mamlaka na heshima ni vyako. Wengine wasipokuheshimu, sisi tutasema wewe ni Bwana, wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa sababu umetuokoa, hata sasa unaendelea kutuokoa na kututengeneza na kutusaidia, na tunaamini mji wa Mahonda Bwana umeshahusika na huko mahali hapa, katika jina la Yesu. Shika waliopo kwenye nyumba za vioo, waliopo kwenye mageti, walioko barabarani, walioko kwenye maduka, wanaopita na magari, wanaotembea, waliokaa chini ya mikungu, waliokaa chini ya vibanda, wanaocheza karata, wanaocheza bao, Baba ukaonekana kuthibitika katika jina la Yesu. Maneno haya Bwana yakasikiwe nyumbani mwao na masikioni mwao Bwana yakasikiwe, mioyoni mwao yakakae, yasitoke. Maana tunajua injili ni mkuki wa sumu, yaani mtu ukimpata hata akikataa leo, ipo siku atakumbuka ya kwamba Yesu ni Bwana. Katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Hebu sema amen. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Tuko hapa siku ya nne kama nilivyosema, na jioni ya leo ni jioni ambayo kama siku ya kwanza ndege ilikuwa inaruka, leo ni siku ambayo tunasema lazima ufunge mkanda, maana tunakaribia kutua sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na siku kama ya leo ya nne ni siku ya kujiweka sawasawa, ni siku ya kukaa sawasawa. Wapendwa, nisikilizeni. Siku ya kwanza tulizungumza habari ya Injili ya kwamba ni habari njema, tukakuonyesha jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyo, jinsi mwanadamu alivyopendwa na Mungu aliye hai. Tukasema kwanza alikuumba, akakutengeneza, ukapendeza, ukawa mtu mzuri, unaonekana unapendeza, unaonekana uko vizuri, akakupa nguvu na afya, na hata ukawa unajisikia vizuri, pengine Mungu akakujalia ukawa na familia. Tukasema lakini baada ya kupotea Yesu akaona si vyema alete tena upendo, akuvute, akuokoe, ili habari njema ya ufalme ikufikie. Lakini siku ya pili ya kuhubiri, maana leo ni siku ya tatu katika kuhubiri, lakini siku ya nne kwenye mkutano. Nisikilize, siku ya pili tukasema lazima utumie muda wako vizuri uliopewa hapa duniani. Yaani jana tukasema hata kama ni tajiri kiasi gani, hata kama una fedha, hata kama umesoma, hata kama unaheshimika, jua ya kwamba Mungu amekupa muda, rasilimali ambayo amekupa, ipo siku ataitaka tena akijua ulifanyia nini hapa duniani. Nikasema jana, wengine wamepewa miaka 50 watakaa duniani, unaenjoy maisha, na bahati mbaya sana unaisikia injili ya leo ukiwa tayari umeshafikisha miaka 45 na Wakati mwingine unaweza usielewe, pengine ndani ya miaka 46 huu mwaka unaokwisha ndio mwaka wako wa mwisho. Nisikilize nikuambie, tulikuwa tumeanza mwaka na watu wengine wengi ninawafahamu, lakini mwaka huu tumefikisha leo mwezi huu tulionao, wengine hawajafika, wengine tumewazika mwanzoni na walishangilia, walifurahia, wakajisikia vizuri, tukawa tunashangilia pamoja. Wengine wakaniambia, mchungaji, nakumbuka tulipotoka Morogoro, nilitoka msibani, anafahamu kijana wangu, nilitoka msibani, tulikuwa na mchungaji mwenzetu. Yule mchungaji alishangilia sana mwaka 2026 na tukapeana mambo mengi, akasema ni mwaka wa viwango vingine. Akasema yule mchungaji ni mwaka wa kumuona Bwana. Kumbe alikuwa anashangilia mwaka wa kwenda kumuona Bwana mbinguni, hakuelewa. Lakini ghafla hakuwa ameumwa wala ameugua, hakuwa na tatizo, akajikuta ameenda kupumzika, yani kulala na mpenzi wake. Ghafla hakuamka tena. Nikasema jana, Bwana ametupa muda, na muda uliopewa inawezekana huelewi. Nisikilize, maana maisha ni fumbo, ni fumbo, huyaelewi. Yani unaweza ukajiona leo ni mzima, lakini ghafla ukapotea. Lakini jioni ya leo, jana nikasema tuna habari njema, Mungu amekupa muda, muda wako utumie vizuri. Lakini inawezekana jana haukunielewa vizuri, lakini leo siku yetu ya nne ya mkutano, naomba tega sikio lako mahali ulipo unisikilize, maana leo nataka nikuletee ujumbe mzuri sana. Heri lawama kuliko fedheha. Kama jana hukunielewa, leo nielewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, watumishi, watu mliokoka na msiokoka, nasema Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumzie, maana Waswahili huwa tuna misemo, na hasa Wazanzibari. Na mimi nimehubiriwa na Mzanzibari, mzee wangu huyo, nakumbuka injili zake. Unajua kuna wakati lazima tukueleze kwa upendo vizuri, lakini kuna wakati wapo wale watu wagumu wasioelewa, kila ukihubiri anakwambia sielewi. Sasa jioni ya leo tutakuelewesha kwa mazingira ambayo utaelewa, na ninamwamini Bwana utaelewa. Umetaka utaelewa, hujataka utaelewa, maana injili ikihubiriwa lazima ipite masikioni mwako na uelewe ya kwamba neno linalohubiriwa ni neno lililo hai, neno linalotenda, neno linalofungua, neno linalobadilisha mfumo wa maisha yako. Nasema heri lawama kuliko fedheha. Unajua wakati wa kuokoka ama unapohubiriwa injili na tunapokueleza habari za kuokoka, ninajua wapo wengine wanabeza, wengine wamekaa mahali wamewatuma pengine na watu wengine, kaangalie kama mama fulani atafika, kaangalie kama baba fulani atafika. Yani hakikisha wale jamaa watakapoombea yule asiende. Maana sikiliza, kuna wengine wakitaka kuokoka, kuna watu wanawashika mikono, wanawaambia usiokoke, maana hao ni waongo, hao ni wadanganyifu. Yuko jamaa mmoja akasema hiyo imani imekuja 81. Mimi nikawaambia kilichokuja 81 ni HIV. Nakumbuka 81 ndio tangazo la ukimwi linatangazwa, sio wokovu. Wokovu alikuja nao Yesu mwenyewe, yeye ndio muasisi na mwanzilishi wa wokovu, wala haujaja 81. Yesu aliye hai, yeye alitoka nao toka mbinguni na mpango kamili wa kuja duniani ili kumkomboa mwanadamu aliyepotea, ili kumwokoa mwanadamu aliyepotea. Na nisikilize, usije ukasema hujapotea. Kuvuta bangi ni kupotea, kuroga ni kupotea, uchawi ni kupotea. Yaani wewe hata kama una dini, ukiwa bado una matatizo, una shida, una mambo yasiyoeleweka, umepotea. Na jioni ya leo tunakuambia achana na mzigo wa upotevu, njoo kwa Yesu aliye hai, atengeneze maisha yako, abadilishe hali yako. Nisikilize, unaotuona hapa tunashangilia, tumeokoka, tulitokea mbali, tulipotea, lakini Yesu aliye hai akatuokoa, akatusafisha, akatutakasa. Hata jioni ya leo tunahubiri injili iliyo hai. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Wapo watu, na unajua ngozi nyeusi ina shida. Yaani sisi Mungu atusaidie. Yaani weusi mwilini mpaka rohoni. Yaani unajua ukishakuwa na ngozi nyeusi, unakuwa na ngozi nyeusi mwilini mpaka rohoni. Watu wakitaka Maamuzi, kuna mtu anawakataza, unashangaa, unanikataza kuokoka, kwani tukizikwa tutazikwa pamoja? Nisikilize, anayekukataza mwambie niache, achana na mimi, unijui sikujui. Hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, mwambie niache niende kwa Yesu aliye hai, anayestahili, anayeweza, maana Yesu peke yake ndio Bwana, ndio Bwana wa wote. Haleluya, haleluya. Kuna mahali tulikuwa tunahubiri Injili, alafu jamaa wameweka mabodyguard, yani watu wanaweka mabodyguard, wanaangalia, wanatazama, wanaanza kushawishi watu na kueleza vitu visivyofaa. Nisikilize, siku ikifika, ukifa unakufa peke yako, wala mume wako hata kuwepo. Na wakati mwingine, jana nilikwambia, hao wanaokufanya wanakupenda hawakupendi. Anayekupenda ni Yesu aliye hai, ambaye unaanza naye maisha tokea hapa mpaka mbinguni utakapofika. Yeye ndiye mpenzi wa kweli, ndiye rafiki wa kweli, ndiye anayestahili. Jamani, haleluya. Na bahati mbaya, yaani ukiingia tu ukiunguruma unaabudiwa. Paulo akasema, mtumishi wa Bwana, ninawahubiri habari zake yeye Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi, na huyo ni Yesu aliye hai anayeliumba mbingu na nchi. Akasema asiyekaa katika mikono ya wanadamu, lakini Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, hata ukimwita wakati wowote na saa yoyote, anisikilize, ninamhubiri Yesu aliye hai, hata ungelala anatokea, hata ungesimama anatokea. Yaani mzee hana mipaka. Heri lawama kuliko fedheha. Wakati naokoka kuna jamaa mzee ananifahamu, mzee Agostino. Nikawekwa kikao na wazee watano. Hafu wazee wamevaa seruni wote. Wewe sikiliza. Hafu mzee kavaa seruni, ananifuata ananiambia tunakutenga na ukoo. Mzee Agostino kapata tabu huyu mzee. Siku zote wananiangalia, nateseka, nahangaika, nanyanyasika, naumia. Yaani jamaa wameniacha. Siku wamesikia tu nimeokoka, yaani kumbe familia imepata shida, wachawi wamepata shida, waganga wamepata shida. Yaani kuokoka mimi tu familia ikasheke, ikapata tatizo. Maana wale wachawi waliokuwa wanatukalia wakaona sasa hatuwezi kuwakalia tena, maana kwenye ile familia yuko jamaa anaye Mungu aliye hai, anaye Mungu anayetenda, anaye Mungu anayefanya mambo yasiyowezekana yanawezekana. Wakaanza kuweka vikao, wazee watano na seruni. Nani? Mama akawaleta. Kulikoni? Tumekuja, we mtoto wetu. Nikamwambia hilo nalijua, ni mtoto kweli, nalijua. Sasa tumeona tukwambie ukweli, tunakupenda. Nikamwambia hata mimi hali kadhalika, tena sana tunakupenda. Sasa kwa sababu tunakupenda, imani ulioenda tafadhali, hatukushauri vibaya, ila sio sahihi. Kivipi? Mbaya tu, haifai. Tumetumwa na mama yako tukuweke kikao, tukuambie sio imani sahihi. Wewe bwana ni mtoto wetu wenyewe, ni mndewa, ni wa hapa hapa, yani ni mtoto wetu mwenyewe. Itakuwaje sasa uache imani ya babu zako? Nikawasikiliza nikamwambia safi kabisa. Kwanza umeshasema imani ya babu, ina maana imeshachoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani nikamwambia safi kabisa. Yaani mimi namkumbuka babu mpaka anafariki kikongwe kizee, bado ning'ang'anie tu imani yake. Nikamwambia hapana. Wakaambia sasa umepotea wewe, tunakwambia tunakutenga kwenye ukoo. Wakatema mate, wakaanza kulaani pale, mate mate mate, wakaanza kutema mate, na mimi nikawacheki tu, nikamwambia temeni mate. Wakaniambia tumekufuta kwenye ukoo. Nikamwambia alhamdulillah, kwa kweli nashukuru Mungu, maana ukoo wenyewe ulikuwa wa kimasikini. Kwa hiyo kama mmenifuta, ninachukua ukoo wa kitajiri wa Yesu aliye hai, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Bora ukoo unaachana nao. Vina muda, vina muda, nakwambia vina muda.
Yesu akaangalia, akaniona mwanawe nahitaji msaada wake. Aliponiangalia akaona mtoto wake nahitaji msaada wake. Au wapendwa, tunaye Yesu mwenye huruma, tunaye Yesu mwenye upendo, tunaye Yesu anayetujua, tunaye Yesu anayetuwezesha. Siku si nyingi nakwambia, naona vizee vitano vinakuja vikanipa msimamo, vinasema ya kwamba kama haujarudi kwenye imani yetu, tunakwambia hautamaliza siku za miezi mitatu, utakuwa umeondoka. Nikamwambia mimi nitakuwa mjinga sana niwaachie miezi mitatu. Mimi siwaachii miezi mitatu, yani sio miezi mitatu, mimi nawapa mwezi mmoja. Mmoja tu. Nikaambiwa kuna msiba. Wapi? Niseme tumechungwa miwili mahali fulani. Nikaenda, kila nikipita huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Walokole tunajulikana, walokole tunafahamika, walokole tunajulikana. Lazima watu watakuelewa. Nisikilize, tukiokoka hatujifichi, tunajulikana, tunajulikana. Alafu nikawa maarufu muda wa dakika 5 tu. Huyo hapo. Nikiona hapa nimezingwa na watu sijulikana, najitokeza. Huyo hapo. Wamenijua, natoka. Huyo hapo. Baadaye mtu mmoja akanifuata, akaona hata akanambia, bwana unatukera bwana. Unatukera sana wewe. Nikamwambia nawakera nini tena, mimi nimekuja msibani? Hapana. Yaani wewe bwana unatuangalia sana. Nikamwambia sasa jamani, nitakuja hapa kipofu. Tumezika. Inaisha wiki ya kuzika, tumekaa miezi miwili. Wa pili. Msiba wapi? Kihinani. Kumbe wanakufa, walitaka waniguse mlokole. Walokole wapendwa, ni waya wenye shoti, ni waya wenye shoti. Hauguswi, hauguswi. Ukiokoka we ni waya wenye shoti. Wewe nyumba yako haikaliki, tupe sisi wanaume, wazee wa mtaa, makamanda wa vijiji. Nakimbia nyumba, nyumba ikishajengwa itakuwa ikaliwe, unaogopa? Tupe sisi. Tutengeneze mazingira uone haikaliki. Siku moja nikafika mahali kama mbuyu huu ni ginyingi, kaambia safi, nataka nijenge hapa hapa. Walioko hapa wanafahamu. Hapa ginyingi hapa, hapa wakai watu, tukaambia tunajenga kanisa hapa. Nisikilize, kanisa likijengwa ni baraka, kanisa likijengwa kijiji kinaongezeka, kanisa likijengwa watu wanamuona Mungu aliye hai. Nikajenga kanisa, na baada ya kanisa kujengwa wengine wakaanza kujenga, wakasema kama walokole wamekaa na sisi tutaenda kukaa. Nisikilize, watu waliookoka ni waya wenye shoti. Na ndio maana baba yako akiwa mchawi hawezi kukubali uokoke. Wewe ukiona na kukataza kuokoka, jua tu ndio wenyewe hao, ndio huyu huyu, ndio wale wale hawa. Hawa ndio wale wale. Anakukatazaje mtu kupata mambo mema? Alipokufa mzee wa pili, wazee watatu wakasemezana na mama mzazi. Bwana sikia, kijana anaonekana yuko matawi ya juu, tunaisha, unasemaje? Mama akang'ania, nendeni. Wakamwambia nenda mwenyewe, sisi tunaisha, tunaachana naye, hakuna anayetaka kufa tena, tunaachana naye. Mama akasema, sasa mimi hanisikiliza. Akasema hata kusikiliza tu, wewe uogopi, nenda sasa. Mwisho wa siku, tegemezi la familia. Mungu akaniinua akaniweka mahali, tegemezi la familia. Wana sasa hivi walisema wamenitenga, leo wananikaribisha wenyewe, njoo nyumbani. Na nikifika tu wanakwambia omba kwanza. Ninaomba, wanasema ili tuwe salama. Nataka nikwambie, hata kama wamekutenga, hata kama wakikwambia haiwezekani, wewe njoo kwa Yesu, atatengeneza mazingira, atatengeneza mazingira yako. Usiogope, kwa Yesu kuna lipa na chenji inabaki.
Amina. Kwa Yesu tunalipa.
Jamani, amina. Yaani unaogopa kuokoka mtu tu. Yaani ukifa tukuziki, waambie niacheni barabarani. Afu muone kimbembe, na bahati mbaya umekula viazi na batata. Haleluya, haleluya. Okay, watu hatukuziki, unaambia safi tu. Nani anapenda kuzikwa? Msinizike. Nikawa Ukifa hatukuziki. Sasa hivi wenyewe wanasema ukifa huozi. Allah, mbona mwanzo mlisema nikifa hamniziki? Leo wenyewe wamebadilisha. Aisee, wewe mtu mzuri, ukifa hauozi. Nikamwambia ni kweli, siozi, nitakuwa na Yesu aliye hai mbinguni, nikipepea, nikishangilia. Jamani, haleluya! Tunaye Yesu anayelipa, anayetengeneza maisha. Yesu anasema mtu yoyote wa kabila yoyote, mtu anayekaa popote, iwe wa Matemwe, iwe wa Nungwi, iwe wa Pwani Mchangani, iwe wa Gamba, iwe wa Zingwezingwe, iwe wa Mangapwani, au Kiomba Mvua, Kiomba Mvua, Kiomba Mvua, inaomba mvua, Kiomba Mvua, iwe sio Maili Kumi, popote ulipo, Yesu anasema mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Lile neno kujikana maana yake ni kwamba unakubali kukataliwa, hata wakikukataa, hata wakikutenga, unasema nimeamua, kama mbwai ni mbwai, kama ni noma na iwe noma, lakini nimempata Yesu aliye hai, sitarudi nyuma, sitakata tamaa, ninatembea na Yesu, ninatembea na Yesu, ninakaa na Yesu. Kama mkinitenga nitengeni, lakini Yesu anasema ya kwamba ukitaka umfuate, anasema jitwike msalaba. Neno msalaba maana yake ni mateso watakayokupa watu. Wewe kubali mateso lazima lakini ukiwa umempata Yesu aliye hai, oh, hakuna tatizo, hakuna shida. Hayo mateso na shida zitapita, lakini Yesu atasawazisha mambo, atatengeneza mambo, mambo yatakaa sawa sawa. Nasema haleluya. Yaani wewe wana njaa, yaani watu wana maneno. Wale unaona wana njaa wale, yaani utahubiri kwa nguvu una njaa eh? Yaani mna matatizo gani Watanzania wenzangu? Hana hela. Hebu piga hesabu kuanzia chini mpaka hapa nilipo, na unasema huna hela. Haujala mwaka wewe. Eh? Hana hela, sina hela. Wewe unafikiri kwani kutoka Dar es Salaam tumekuja na nini hapa? Unafikiri tumekuja na Kilimanjaro 1? Eh? Hatuhubiri kwa sababu ya hela, hatuhubiri kwa sababu ya utajiri, tunahubiri kwa sababu ya kwenda mbinguni kwa Bwana. Tunatangaza jina la Bwana, tunamweleza Yesu mwenye mbingu na mamlaka na uweza, yeye peke yake. Nisikilize, tunaelewa, akili zetu ziko sawa, hatujachanganyikiwa. Maana kuna mtu anasema wamechanganyikiwa. Nisikilize, aliyechanganyikiwa havai suti kama yangu, aliyechanganyikiwa havai viatu kama vyangu, aliyechanganyikiwa hana saa kama yangu, aliyechanganyikiwa hana elimu kama yangu, aliyechanganyikiwa hana hela kama zangu, aliyechanganyikiwa hana Mungu kama wangu. Jamani, haleluya! Hata amechanganyikiwa. Yaani mimi nimechanganyikiwa, amechanganyikiwa huyu watu bwana, yaani watu amechanganyikiwa pale alipo, njaa tupu. Mimi asubuhi nakuja hapa tu kuhubiri, nimekunywa supu ya kuku wa kienyeji. Jamani, haleluya, haleluya. Haijalishi watu wakikukataa, haijalishi watu wakikusema, maana wengine wanavunjwa moyo na maneno ya watu. Wacha waseme, mwisho watalala. Wacha waseme, mwisho watalala. Lakini tukiwa na Yesu tunaringa naye, tunatamba naye, tunatembea naye, tunaenjoy naye. Ni maisha mbele kwa mbele, haturudi nyuma. Yesu anasema ukimwonea haya leo, ipo siku tutaonana. Raha sana yani. Raha sana. Unajifanya mbabe. Ukienda makaburi unamkuta mtu yule mbabe wa jana. Makaburi kakunja mikono mwembamba. Unamuuliza nini? Eti naye anasoma dua. Yuko pale amekaa na yeye. Ha! Wewe mwizi. Wewe ukuta mwembamba. Anang'ang'ania kubeba jeneza. Nini? Niguse kidogo, niguse kidogo wewe uguse nini? Maiti mtarajiwa. Unagusa nini? Zamu yako itafika, tulia, tuliza mpira, zamu itafika. Nisikilize, jioni ya leo ninakwambia yuko Yesu mwenye huruma, yuko Yesu anayetengeneza maisha. Wapendwa, nisikilize, raha ya kuwa na Yesu popote ulipo, kambi. Labda niteme hichi, nitoe shuhuda kidogo. Tulienda Mozambiki, nilienda naye Yesu Mozambiki. Alienda naye vipi? Katika roho alikuwemo ndani. Nafika namba nyumba hii haikaliki baba.
Haikaliki. Yaani hiyo ukiingia mwenye nyumba anachukua kodi ya mwaka mzima akijua utakaa wiki mbili safari. Pale Mahotash, Maputo, Mahotash. Wakasema mpeni jamaa Mtanzania, akili zake kidogo zimepungua, mpeni yeye akae. Nikauliza kiasi gani, nikaambiwa kama 400,000 ya Tanzania, kama 10,000 vya Mozambiki, kama 400,000 na ngapi ya Tanzania? 10,000 ya Mozambiki. Kama 10,000 tu. Nyumba kubwa hapa na barabarani huko lina mageti kila mahali. 10,000, yani 400,000 tu. Ha? Kama wanaambia leta kodi ya mwaka. Wenzangu wa idara makao makuu akasema tuwape miaka miwili. Kasema safi, wapeni miaka miwili. Tukafunga mkataba. Mwezi wa kwanza mwanaume nimebana, mwezi wa pili mwanaume nimebana, mwezi wa tatu mwanaume nimebana, mwezi wa nne jamaa kaja, njoo kwanza bwana, hii nyumba unaona thamani yake 400,000 hii nyumba thamani yake 400,000. Hapana, mkataba ulikuwa feki, twende tukaandikishane tena, haiwezekani. Nikamwambia mwanangu, ikitoka imetoka, tulishamaliza mkataba. Aliyoingia sasa ndani ya nyumba yako ni chuma cha reli, hatoki toki ovyo. Ndani ya nyumba yako yuko Yesu aliye hai. Majini uliyoyaweka yameondoka, sasa Yesu ametamalaki kwenye nyumba, haondoki mtu, na hapa sitoki. Akaniambia kwa kweli nitakushtaki, tutaenda polisi. Nikamwambia twende polisi, hapa hatoki mtu. Jamaa akasema kwa kweli kama hamtaki nitaenda kwa shtaki. Akaenda, sijui alitoa rushwa sielewi, akaenda polisi. Na shangaa nakuja kukamatwa mkuku mkuku, unataka kuhama na kurejeshewa hela zako. Nikamwambia kwani shida nini? Nisikilize, tumeinunua nyumba yote hiyo, tukainunua nyumba yote, tukawaambia maskari tunaitaka nyumba. Wakashangaa, nyumba tena ikanunuliwa nyumba. Akasema bora tupe pesa, hatupati faida. Walokole bwana, ukiwapa vitu vya rahisi rahisi tunafikiri vimeshindikana, kumbe havishindikani kwao hao. Haleluya, haleluya. Sisi tunalihubiri jina la Bwana, tunahubiri uwezo wa Bwana, na haya tunayoyasema hatuyasemi kwa nadharia, tunayasema tumeyashuhudia, tumeyaona. Yaani namhubiri Mungu ninayemfahamu, ninayemuona, sina mpango wa kubahatisha. Yesu wetu hatubahatishi kwake, hatubahatishi. Ha. Wachawi wana shida. Mchawi mmoja pale Mafisa Tanga, eti nimefungua kanisa, niko pale nimekaa Tanga Kilindi kule, mnaelewa nyie waganga wachawi wote mnaelewa, wote wachawi mnaelewa Mafisa Tanga. Nyie wenyewe wachawi hamfiki pale. Yaani uchawi wako hapa hapa tu Mahonda, ukiruka tumedondoshwa ti. Nimefika Mafisa Tanga, wazee wakanikaribisha. Wazee wako wananiambia, kijana unaitwa nani? Nikamwambia acha maneno, acha dharau, sio kijana, sema mzee unaitwa nani? Kijana vipi bwana? Mzee akaniambia sasa karibu hapa panaitwa Mafisa Kilindi. Nikamwambia safi kabisa, na mimi nimeingia hapa Mafisa Kilindi. Nimelala usiku nashangaa maji yameisha. Nikajiuliza kuna nini? Mbona maji yameisha? Katuni nzima ya maji tumeifunga iko sealed, yameisha yote. Nikasema labda nilikunywa chupa zote sita. Siku ya pili nimeweka maji yameisha. Allah. Afu mzee kila siku asubuhi anapita pale. Habari yako kijana? Habari yako? Nikamwambia safi tu, mambo vipi? Safi, poa kabisa. Siku ya tatu nikasema leo nanunua chupa mbili nicheki. Asubuhi yameisha. Nikasema ukiujua huu walokole tunaujua huu, ukijua hivi walokole tunajua hivi. Nisikilize. Nikasema sasa tunaenda kutangaza vita, maana yako makombora ambayo ukiyapiga yanahitaji mwamba, na injili inahitaji mwamba. Mahali ambapo ni pagumu, ikihubiriwa injili inakuwa tiki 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 tiki. Sikupata tabu ya kwanza kuchukua nani vitambaa mafuta, nikasema tu Bwana Yesu, maji yangu haya leo. Kama kuna mchawi sasa aje kunywa leo, tuone kama hanywi sindano. Asubuhi maji yamejaa. Naona mzee kapita tena. Ambia kijana uhame, haiwezekani. Mchawi sana wewe. Nikamwambia hapo safi. Kamwambia ni mchawi kukuzidi. Yaani nimekuzidi mzee, nimekuzidi. Akaniambia utahama. Nikamwambia mimi mtu hapa niko kisheria, niko hapa kisheria. Hati ya kunileta kuwepo hapa ni hii hapa, sitahama. Akaniambia haiwezekani, nyumba nimekupangisha mwenyewe, alafu inakuwaje unanifanyia vitu kama hivi? Vitu gani sasa sema? Mzee hasemi. Siku ya pili kaja maji full. Siku ya tatu maji full. Akamwambia mwanawe kamtoe. Mwanawe akamwambia tunamtoa, tuna sababu gani sasa?
Amefanya nini? Nisikilize, yule mchawi akasema huyu mtoto anaye Mungu aliye hai, akasema utakuwa mwanangu, na mimi nikamwambia nitakuwa mwanao na wewe utakuwa baba yangu. Kuanzia sasa ninaye Yesu. Unasemaje? Yule mzee akasema nipatie Yesu wako, ninamtaka, maana ni mzuri, ni Yesu anayefanya mambo yasiyowezekana. Akaniambia hiki kijiji nimeshindikana, lakini we mtoto, huyo Mungu wako ni wa ajabu. Nikasema ahimidiwe Bwana wa majeshi, ahimidiwe Bwana anayeweza, Mungu mwenye uweza na mamlaka. Nisikilize, ninakupatia Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Yesu anayeweza kukutetea, anayeweza kupigania hata wakikukataza. Nisikilize, oh, heri lawama kuliko fedheha. Wakikwambia hama nyumbani kwetu, ziko nyumba na vyumba, utakaa, usiogope. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Mtu anakutisha na vyumba viwili. Hama hapo. Naambia sana, kwanza nilishataka. Vyumba viwili. Haleluya. Wengine wanasema muda unachelewa. Wewe tulia. Unaniangalia tu. Na unafikiri huelewi. Unajua kuna watu ukihubiri amekaa barabarani, hayanihusu, hayakuhusu. Leo nitaomba maombi ya kuagiza mashetani yote kutoka Donge, Kaskazini, Nungwi, Pemba yaingie kwenye nyumba yako haraka sana, ya kulete mkutanoni. Yaani uje mkutanoni. Unajua kuna wakati mwingine kama noma na iwe noma tu. Yaani kama tuna uwezo wa kuondoa mapepo, tuna uwezo wa kuyakamata, kuyaambia kaingie kwenye nyumba fulani ya mbishi. Eti nafunga geti. Geti? Geti. Unanifungia geti? Tunayachukua kokote aliko kwenye kilindi cha bahari ya saba. Kaingie kwenye geti. Unaenda Kivunga nasema huumwi. Unaenda Mnazi Mmoja huumwi. Platinum huna ugonjwa. Lumumba huna ugonjwa. Wapi? Mahonda kuna kanisa la walokole. Nisikilize, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Acha kuteseka wakati Yesu yupo. Yesu anaweza kukusaidia, anaweza kukuinua. Acha kuteseka kizembe, usife kijinga. Yaani unauliwa mpaka na wachawi, huna amani ya maisha. Ukipata vihela unakimbia, unavipaka, unamwagia unga. Eti chuma ulete asije akachukua. Chuma ulete kwetu tuliokoka, hakuna cha chuma ulete, hakuna cha chuma ulete, hakuna cha chuma ulete. Sisi tukiokoka hela zetu ni hadharani. Wamalize waondoke, ndio tushafika, tuende wapi? Tushafika. Tushaweka timu, kambi, kila kitu, mambo safi. Haleluya. Hebu simama bwana mahali ulipo. Unajua wakati mwingine sasa anahubiri mpaka usiku. Simama sasa. Hawataki. Nisikilize niendelee. Hakuna, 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 hakuna.
Mungu kama wewe, ewe Mungu.
Sema wewe ni,
Alfa na Omega,
wewe ni,
Alfa na Omega,
wewe ni.
Alfa na Omega, ewe Mungu.
Sema Kwa mahali ulipo tafadhali, kama unanisikia inua mikono yako vizuri. Unajua jioni ya leo ni jioni njema, jioni ya baraka. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa, yuko Yesu mahali hapa. Ninaamini kuna mambo yanaenda kutokea, kuna miujiza inaenda kutokea, kuna mambo makubwa yanaenda kutokea. Yuko Bwana aliye hai anayetaka kusaidia, anayetaka kuwezeshe. Haijalishi una HIV, una ukimwi, haijalishi wewe ni mwanga, haijalishi una mambo mengi, lakini jioni ya leo ni jioni yako, ni jioni ya kumwambia Yesu, niko tayari, natamani unisaidie, natamani uniwezeshe, natamani usiniache. Ni jioni ya baraka, ni jioni ya kuinuliwa kwako. Inawezekana siku mbili hukuwa umeelewa, lakini jioni ya leo usimwache Yesu, usimwache Yesu. Hauelewi kesho yako itakuwaje, hauelewi maisha yako yatakuwaje, hauelewi ukitoka hapa utaenda kuwa nani. Nisikilize, wapo waliotoka kwenye mikutano wakawa maiti baadaye, wapo waliobeza wakafariki. Nisikilize, inawezekana ukajuta ikawa umeshachelewa. Wewe nisikilize, maandiko yanasema baada ya kufa ni hukumu, wala hakuna sala nyingine utaombewa mtu akisha kufa. Ukisha kufa, pima mchele, ana mizani ya kupima dhambi. Nazungumza Mungu mwenye haki, Mungu aliye hai, hatapima maovu yako. Anakujua wewe ni muovu, anakujua wewe ni mtenda dhambi. Ukifa ukiwa mlevi, ukifa kahaba, ukifa mchawi, ukifa mzinifu, ukifa na dhambi, moja kwa moja ni motoni, yani final jahannam, final jehanamu, hautatoka. Vyombo, tulia kidogo. Sasa sikiliza, inawezekana unajiona uko sawa sana. Wapo watu wanasema nitaokoka kesho. Sio ya kwako kesho. Maandiko yanasema saa ya wokovu ni sasa, sio kesho. Hujapewa kesho, umepewa leo. Yani kesho haikuhusu, wala usiingilie siku za watu. Kalenda ya maisha ya mtu iko mikononi mwa Mungu, wala sio mikononi mwako. Maana yeye ndiye atakaye hukumu. Anasema hivi, ukinionea haya mbele za watu, nitakuonea haya mbele za malaika. Na ni mbaya kuonewa haya mbele za malaika, ni mbaya. Anasema ukimwonea haya leo hapa uwanjani, atakuonea haya mbele za malaika watakatifu. Umeokoka? Ukifa leo unaenda wapi? Ha? Watanisomea nani? Hakuna kusomewa, hamna. Na hii ni marufuku, hakuna kusomewa. Yaani ukifa nimetoka. Umeokoka? Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, inua mkono wako juu mahali ulipo tafadhali. Unajua sirudii mambo ya kurudia rudia wakati wewe mwenyewe kwanza mbinguni sijui kuna nafasi ngapi, pengine mbaki mbili tu alafu katubana. Maana inaweza tukwambia njoo, alafu kumbe nafasi imebaki mbili tu, alafu hutaki kuchangamkia tena. Sogea mbele, ulioinua mkono, sogea mbele haraka sana, kimbia sasa, sogea mbele, njoo mbio haraka, njoo haraka mbele, sogea mbele. Yaani nakwambia sogea mbele, usianze kuja goigoi, sogea mbele haraka. Nataka kuomba na wewe. Nataka ya Mungu, iko jambo jema juu ya maisha yako. Yesu anataka achilie neema, unataka upewe baraka, na Yesu anataka kuandikisha jina lako kwenye daftari la kudumu la mbinguni, maana nako liko daftari ambalo utaandikwa. Yesu aliye hai analo daftari la kudumu lisiloharibika. Sogea mbele, njoo mbele haraka, nataka nikuombee. Sogea mbele, inua mikono yako, inua juu kabisa, watu waone, wajue ya kwamba wewe umeamua. Sogea mbele, njoo mbele haraka, njoo mbele haraka, sogea mbele haraka, sogea haraka, na kusubiri wewe uliyebaki. Wapo wengine wako nyuma, sogea haraka, sogea, acha kuyumbayumba, acha kuyumbayumba. Yesu anaokoa jioni leo, anaokoa jioni ya leo, anaokoa.